Ninachojua,
But what I know,
Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao.
the Bible says, our Father is a consuming fire.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni moto ulao,
Our God is a consuming fire.
ni consuming fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sitazungumza upande wa Mungu wa moto ulao,
But I shall not speak about the God side of consuming fire.
nitazungumza upande wa Roho Mtakatifu,
I'll speak on the side of the Holy Spirit, because the other side of God,
kwa sababu ndio upande wa Mungu unaokuwa karibu na sisi,
who is near to us,
unaotuzingira sisi,
which covers us, which brings fire to him, to man, which brings the presence of God in our lives.
unaoleta moto kwa mwanadamu, unaoleta ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Huyo ndio nataka nizungumze,
That is what I want to speak about, to give you knowledge.
nikupe knowledge kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, it is, yani ni ngumu sana kwa makanisa kuelewa Roho Mtakatifu kutokana na michanganyo iliyopo.
Children of God, it is difficult for churches to understand the Holy Spirit because of the mixtures present.
Wengi tulifundishwa kipindi cha nyuma kwamba Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu ni kitu, Roho Mtakatifu ni nguvu,
Most of us have been taught that Holy Spirit is something. Holy Spirit is energy.
Roho Mtakatifu sijui ni kitu gani, lakini yote hivyo
Holy Spirit is, I don't know what, but it is not the way it is.
haikuishia hapo. Wengi tukaambiwa
Many people were told that God
kwamba Mungu ana nafsi tatu
has three persons, which is the Spirit, the Father,
ambazo ni Roho ambaye ni Baba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Son, and Holy Spirit.
Pamoja na hivyo, hiyo ikatuchanganya zaidi.
Together with that, that has confused us the more.
Naomba nikueleze tu kwamba
I would like to describe to you that the way you understand God, the wrong way, it binds your ability
unapomwelewa Mungu visivyo, inafunga uwezo wako na pia inakuwa ni ngome
and it becomes a fortress which you've erected,
umejijengea, na shetani anakuja kukaa hapo.
and Satan comes and resides inside.
Sasa shetani anapenda ngome. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tunaelewana wana wa Mungu, eh?
Do we understand each other?
Tunaelewana, eh? Lakini naomba leo pia ninapozungumza habari za Roho Mtakatifu,
Today, when I'm speaking about the Holy Spirit,
kwa mimi ninavyoelewa,
the way I understand,
there is Godhead,
kuna Mungu Baba,
Mungu Baba, alafu
and
yeye mwenyewe huyo Mungu Baba
he, the same God Father,
anagawanyika,
he divides himself, manifests himself in three ways,
anajidhihirisha katika njia tatu kutokana
depending on
na nafasi na kazi anayoifanya.
position and work which is doing.
The same God, sio nafsi tatu.
The same God. It's not three persons.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Narudia tena,
I repeat again.
unaposema kwa nini nakataa Mungu sio nafsi tatu, kabla sijakupeleka mbali, ni kwa sababu nafsi inaunganisha mwili
Why do I refuse that God is not three persons? It's because a soul joins the body
na roho.
and the spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nafsi ni chombo kinachokaa ndani ya mwanadamu
The soul is a vessel that is in a human being
inayounganisha mwili wa mwanadamu na roho yake.
that connects the body of a human and his spirit.
Kile chombo kazi yake ni kutafsiri
That vessel, its work is to interpret
kile kinachotoka rohoni
that which is spirit from the spirit to be accepted by the body, and that which is from the body
kiweze kupokelewa mwilini, na kinachotoka mwilini kiweze kutafsiriwa kupelekelewa rohoni.
to be interpreted in the spirit.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiniambia Mungu ana nafsi tatu,
So when you tell me God has three persons, you mean
unamaanisha kwamba lazima kuna miungu mitatu, kwa sababu lazima kuwepo na miili mitatu.
that there are three gods because there must be three bodies.
Kuna mtu ananielewa?
Is there Do you understand me?
Kuna mtu ananielewa?
Somebody understanding me?
Kuna mtu ananielewa?
Is somebody understanding me?
Ninataka tuondoe kwanza hapo. Huo uvumi utoke kwanza hapo. Huo utango, huo ni utango.
I want to remove that covering.
Kwa maana hiyo basi, kama nafsi ni kitu kinachounganisha mwili na roho,
For that reason, if the soul is that vessel that connects the spirit and the body,
ambaye inaunganisha
that connects
mtu kutoka kwenye mwili au kutoka kwenye vumbi,
a human from the body, from the flesh, from the dust,
ambaye ni mtu wa mwilini aliyetoka udongoni au mtu wa duniani,
who is the fleshly man, from the dust, or a worldly person,
na kumuunganisha na yule mtu anayetoka mbinguni, which is a spirit, ambaye ni roho wa Mungu, kwa sababu wanaishi katika sehemu mbili.
and connecting him and that person from heaven, ambaye ni roho, who is the Spirit of God, because they are living in two different dimensions.
A man is a spirit
Mwanadamu ni roho inayoishi, that is living in the body,
inayoishi ndani ya mwili, ambayo mwili ni nyumba yake na ina nafsi hai.
that the body is the housing and it has a living soul.
Haleluya!
Amen.
Nafsi ile ndio inayetafsiri hisia za yule mwanadamu, ndio inayemfanya ajitambue kama mimi ni
That soul is the one that interprets the feelings of that human. Is the one that makes him to recognize himself, who he is.
mwanadamu. Ameumbwa, mtu wa kwanza ametolewa katika ardhi.
A human is created, the first human to be created was taken from the ground.
Wakati anatolewa katika ardhi, Mungu akaona huyu ametoka duniani ni typically sawa dunia, sawa.
God saw that this is from the ground, is of the world.
Mungu alichokifanya akapulizia pumzi yake, which is God himself from the heaven to that man, so that he may enable you to live in two realms.
God, what he did, he breathed into him, ambaye ni Mungu mwenyewe kutoka mbinguni kuingia huyo mtu ili akuwezeshe kuishi katika mazingira mawili,
Two realms, what does it mean?
ulimwengu mbili. Ina maana gani?
A person, a spirit man, a spirit being, anayeishi aliyetoka mbinguni, who is seated at the right hand with the Father, with the Christ.
Mtu wa kiroho who came from the heavens, ambaye amekaa upande wa kuume na Mungu na Kristo, with that very one in the body, he resides in the earth.
Huyo huyo kwenye mwili anakaa duniani.
Is somebody understanding?
So as a human being who is a spirit, tuko kwenye dunia hii, sawa?
Kwa hiyo kama mtu ambaye ni roho dunia, we are on this earth, yes, but we are on this earth.
Lakini tuko katika dunia hii. That's why Bible says we are ambassador
Ndio maana Biblia inasema tuko mabalozi wa Kristo kutoka mbinguni, because God himself has decided to extend his territory to put us in his place, to work his will the way he wants, the way and the time he wants to do his will.
of Christ from the heaven, kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua ku extend his territory, atuweke huku duniani kwa niaba yake, tuyafanye mapenzi yake kwa kadri atakavyo yeye na aonavyo yeye na muda anaotaka yeye, tuyafanye hapa duniani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Is somebody understanding?
Kuna mtu ananielewa hapo?
Is somebody understanding?
That's why Mungu alivyoona kwamba mtu aliyemtuma duniani na ameshampulizia pumzi yake,
Ndio maana when God saw that the man is sent to this earth and he has already breathed in him his spirit, alianguka.
lakini alifeli, alianguka. Mungu akasema siwezi kuishia hapa, kwa sababu nilimtengeneza, nilimuumba kwa mazingira, yani kwa mfano na sura yangu.
Then God said, I can't stop here because I created him, I made him in my way, in my form, in my nature.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen. Is somebody understanding?
Sasa ngoja nitoke as a word, kama neno niuvae mwili nije duniani.
Now, let me take something as kama neno to come into the earth.
The purpose, sababu ya kusudi ya Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi aje duniani,
Sababu, kusudi, the purpose of God leaving his throne to come to earth, to come to the earth, is because
aje duniani ni kwa sababu kukomboa, to redeem what that was lost, kilichopotea mwanzoni, ambacho alikituma kikasimame kama yeye, kikapoteza ile direction na mwelekeo, kikapoteza Position.
to redeem, kukomboa kilichopotea, that he had sent to stand in his place, and then he lost direction, It lost position.
Mtu ananielewa eh?
Is somebody understand?
Akaja sasa kwa mfano wa neno.
Then he came in the form of word, and the Bible says the word then, the word
Naye Biblia inasema naye neno akakaa kwetu, akawa Mungu pamoja nasi.
stayed with us. Then it was God with the human.
That is Jesus.
That was Jesus.
So God, Mungu mwenyewe hana jina wala hakuwa na jina, lakini alipokuja kukomboa, Biblia inasema our God is Jesus.
God himself has no name. He had no name. But when he came to redeem, the Bible says,
The name of God is Jesus. Jina la Mungu wetu ni Yesu, aliyekuja katika mwili akakaa na wanadamu akatukomboa sisi.
Mungu wetu ni Yesu. The name of our God is Jesus. The one who came in the body and stayed with humans and he redeemed us.
Hapo ndipo nafasi ya mkombozi, Mungu kama mkombozi, inajidhihirisha duniani.
That is when the place of God as a redeemer is revealed on earth.
Haleluya.
Amen.
Kipindi hicho sio muumbaji, mkombozi, lakini wakati ana create alikuwa mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, alikuwa Mungu mwenye Yawe, alikuwa Mungu Yawe ambaye ni muumba wa enzi.
At that time, he was a redeemer. And when he was creating, he was in heaven, on in his throne. He was Yahweh. He was God Yahweh, who was the creator of the universe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaona kwamba nimweke mtu kwa sura na mfano wangu,
And he saw that I should create somebody in my own image.
na yule mtu akabi corrupted,
And that person akaharibiwa.
ndio maana akatoka sasa.
That is why he moved out.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kilichopo kule tunakiita God the Father.
So what is there? We call it God, Mungu Baba.
Kilichokuja kukomboa tunakiita God the Son.
What came to redeem? We call it God Mungu Mwana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
But the same, there is no difference.
Lakini huyo huyo hakuna utofauti.
Ni yule mmoja yule alijigeuza tu akatoka kwenye kiti chake akasema sasa ngoja niende nikawachukue.
That same one left his throne and said, let me go and redeem them.
Lakini nikienda kwa sura nilionayo, kwa mfumo wa roho nilionao, they will be most, yani watapotea zaidi,
But he did not come in his image, in that form. Had he come in his spiritual form, no one would understand.
hawataelewa. Lakini kwa sababu ya upendo nilionao, inabidi niishi niende katika mwili kuwaonyesha lile pendo kwao kwamba mimi nimekuja kukomboa, kwa sababu kilichompoteza mwanadamu huyo ilikuwa ni dhambi.
I have to go in the body to show them the love that I've come to redeem. Because what has made the man to get lost was sin.
Inabidi mwili uje kuhukumiwa dhambi,
And so it needs the body to come to be judged against the sin.
ndio ya Yesu. Ndio maana Yesu alipolia akasema Eloi Eloi lama sabakitani, anamaanisha Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
That's why Jesus, when he cried, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, he was meaning God Father, as you have left me, meaning the one who was in heaven, the one who had knew no sin.
Inamaanisha yule wa mbinguni hajuagi dhambi, lakini kwa sababu ameshavaa mwili amekuja kukomboa, akavaa dhambi yetu na mimi na wewe.
Because he had carried the body, he carried our sins.
Sasa anaonekana amewachwa, maana yake Mungu anataka dhambi ihukumiwe,
So he was like he has been left alone because God wanted sin to be judged.
na alibeba dhambi zetu wote.
And he carried all our sins.
That's God the Son. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyo akabeba ile dhambi, alivyoibeba ile dhambi akashuka nayo.
That the one who carried the sin, after carrying the sin, he came down with it.
Biblia inasema akaenda mpaka kuzimu, akashika funguo za mamlaka, akamnyang'anya Ibilisi ambaye tulimpa mamlaka ile alituibia sisi, akamnyang'anya kila kitu, kwa sababu alienda kushindana na kupambana ndani ya siku tatu.
The Bible says that he went up to hell and he took the keys of and he took everything from Satan.
Yale ilikuwa ni mapambano.
It was a battle.
Biblia haikwambii wazi, lakini ilikuwa ni mapambano, mashindano.
It was a battle.
Ndio Biblia inasema kifo na kaburi hakikuweza kumshika.
The Bible doesn't say. The Bible says that death and grave,
Kifo na kaburi, sawa eh? Kinachozungumzwa pale, kuzimu na kaburi, those are spirit also.
the grave
That's a spirit, two spirits, powerful spirit, roho mbili zenye nguvu sana ambazo zilikuwa zimeshikilia mwanadamu.
and
Adhabu ya dhambi ni kifo.
the grave and death are two powerful spirits.
Sasa inabidi huyu ambaye amekuja kukomboa afe, lakini kwa sababu ametoka mbinguni kwa mamlaka ya mbinguni, Mungu anajua kabisa huyu ana uwezo wa kushindana na kile kitu, anakufa tu, lakini ni namna ya kujigeuza aende kule akashindane
Because the one who came to redeem has the power. God knew that he only has to die, but for redemption.
ili kukomboa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini baada ya Mungu kukomboa,
After God redeeming, what follows is that these are sons of God.
kinachofuata ni kwamba hawa ni wana wa Mungu sasa, wamebadilishwa sasa, wanatakiwa sasa Mungu aendelee kukaa pamoja na wao, aishi pamoja na wao.
They have been changed. They need to be, God needs to be together with them, to stay with them.
That's where roho ikaja.
Ndio maana
Yesu anasema nitamtuma roho wangu.
Jesus said, I will send my spirit.
The same Jesus who went to the hell, ascended to the heaven, now ascended to the heaven and sent another, a spirit.
The same Jesus Aliyependa kuzimu akaenda akapaa mbinguni, sasa akapaa mbinguni, akatuma roho, sio mwili tena, his spirit to stay in the earth.
Sio mwili tena, roho yake ikabaki duniani. Remember, roho haishi
The spirit does not live anywhere.
hewani, lazima ikae kwenye vitu.
It must stay in That's why his spirit has to stay in us,
Kwa hiyo roho wake inabidi aishi na sisi sasa, atufundishe sisi, atuongoze sisi, atuwezeshe namna ya kuishi kwenye corrupted world, kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa.
to lead us, to help us how to live katika ulimwengu ulioharibika, uliochanganyikiwa.
Sasa yule hatamuita tena Yesu, ambaye Yesu ni mwili ule, tutamuita Mungu, Holy Ghost.
Now we no longer call him Jesus, who is the body. We call him God, Holy Ghost, Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Holy Ghost sasa yeye ni roho.
Roho Mtakatifu sasa ni roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana mwili, anaishi pamoja na sisi.
He has no body. He stays with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akiwa ndani, akiwa kwetu,
When he is within us, we call him Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
tunamuita nini? Holy Ghost, Holy Spirit. Akiwa mbinguni, sawa, eh?
When he's in heaven,
Spirit of the Father,
Roho wa Mungu, Roho wa Baba,
Roho wa Mungu. When he is in you, Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Spirit of God. When he's in us, Roho Mtakatifu.
Akiwa mbinguni, Spirit of the Father, Roho wa Baba.
When he's in heaven, Roho wa Baba. Akiwa anatuongoza, huyo ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Why is called the Holy Spirit?
Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu?
Hana jina. Holy Spirit sio jina, ni Roho Mtakatifu.
Na he has no name. Holy Spirit is not a name.
Ni Roho Mtakatifu.
It is Holy Spirit.
Why is holy? It is holy because it's God.
Yeye ni mtakatifu kwa sababu ni Mungu.
Mungu ndio mtakatifu sana kuliko vitu vingine aliyeweka mbinguni.
God is holy, the one aliyeumba ulimwengu.
The same who created the world. Na kuzimu aliyeumba ndio yule. Now is coming to take position in our spirit.
Now is come to take position ndani mwetu, katika roho zetu.
In our spirit. Is taking position in our spirit.
Anachukua nafasi katika roho zetu.
He is now intermingled with our spirit. That's why, as the Christian who is born again, there is no difference between your spirit and the Spirit of God and the Holy Spirit.
Sasa hivi anajichanganya na roho zetu. Ndio maana aliyezaliwa hakuna utofauti.
Your spirit
Roho imejichanganya
is intermingled with the Spirit of God.
na roho wa Mungu.
There is no difference now.
Hakuna utofauti sasa.
It is intermingled. What does it mean?
Ninachoweza kusema imemezwa na roho wa Mungu, na roho wa Mungu.
Immersed by the Spirit of God. Your spirit is immersed by the Spirit of God. So, the Spirit of God is living in you.
So roho wa Mungu anaishi ndani yako.
God himself is living in you. The creator of heaven on the earth is living in you.
Yule aliye mkuu mbinguni anaishi ndani yako.
Sio miungu watatu, sio Mungu ana nafsi tatu.
Ndio.
He manifested in three dimensions: Father, Son, and Holy Spirit.
Alijifunua katika nafasi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The position of Father is creator, is holy.
Nafasi ya Baba ni kuu, ni takatifu.
The position of the Son is to redeem,
Nafasi ya Mwana ni kuokoa,
kurejesha kilichopotea.
kurejesha, to redeem what was lost.
Okay? The position of the Holy Spirit as the Spirit of God is to take care the church, the sons of God, to take care.
Nafasi ya Roho Mtakatifu kama Roho wa Mungu ni kuhudumia kanisa, wana wa Mungu, kuwahudumia.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kitu wala sio nguvu ya Mungu,
So Holy Spirit is not some, it's not even God's power.
sawa eh?
Yes.
Ila ni sehemu ya Mungu that carries his presence and power
It is a part of God that carries his uwepo wake na nguvu zake,
inayoishi inayotuzingira sisi.
which lives and covers us.
Hallelujah.
Amen.
When you talk about the manifestation of God, it is Holy Spirit himself manifested in us to show the work of God.
Unapoongelea udhihirisho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anayedhihirisha ndani yetu kutuonyesha njia ya Mungu, kuonyesha the works of God.
Ndio anayeonyesha kazi za Mungu zinafanyikaje. Ndio idara yake kubwa ni kuonyesha, kumanifest, kuonyesha kazi ya Mungu. The doers of the word of God.
That is his section to show the works of God.
The doers means yule anayefanya neno la Mungu lifanye kazi, ambalo anayefanya neno ambaye ni Kristo afanye kazi katikati yetu, ndio Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the one that makes the word to do work, to work among us.
That's why the Holy Spirit is not given to non-Christian. It's given for Christian.
Ndio Walio sehemu ya Mungu ndio wanaopewa Roho wa Mungu.
Maana yake Roho Mtakatifu hawezi kuishi kwa mtu ambaye hajaokoka.
It means the Holy Spirit cannot reside in somebody who's not born again.
When you are born again, you are activated. The Holy Spirit, the Spirit of God is activated in you.
Ukizaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu inaamshwa ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's the part of power
Hiyo ni sehemu ya nguvu ya Mungu iliyo ndani ya mtu.
of God inside of us. What we are praying here, we are not praying for power.
Tunachoombea, hatuombei nguvu.
Listen carefully.
Sikiliza vizuri.
If you pray for power, it is wrong.
Ukiombea nguvu ni sio sahihi.
The power is invested in us since we are born again.
Nguvu imewekwa ndani yetu tangu tulivyozaliwa upya.
When we are praying, fasting and praying, we are praying so that we can discover more.
Funga na kuomba,
We are trying to discover ourselves, to understand our position.
tunajaribu kujitafuta na kujielewa nafasi zetu.
Lakini nguvu iko ndani. Ukijielewa mwenyewe kwenye eneo unalolielewa, ile nguvu inaanza kufanya kazi kwenye ile ulichojielewa.
When you discover yourself, that power begins working.
Imagine umeelewa kwamba ukielewa neno healing, healing, karama ya uponyaji ikoje, tayari you are able to function in the healing ministration, kwa sababu umeelewa nguvu ile inaanza kutenda kazi.
When you understand healing, tayari una uwezo wa kufanya kazi katika huduma ya uponyaji kwa sababu umeelewa.
Hallelujah. Hallelujah. So hiyo ni kitu cha kushika sana.
So that is something to hold on to.
When we are speaking about life of Christ in us,
Tunapoongelea maisha ya Kristo ndani yetu, we mean
tunamaanisha sawa, eh? Tunamaanisha uhai, sio?
life.
We mean life.
Yes.
Unadhihirishwa na Roho Mtakatifu aliyepo ndani yetu.
Is manifested by the Holy Spirit in us.
Na siku moja nikademonstrate hapa, nikajaribu kufundisha habari za healing.
And one time I demonstrated here about healing, and I tried saying, life, yes, you can feel it.
Bado sisumbue. Nikajaribu kusema uhai, sawa eh? You can feel it.
Unaweza ukaihisi.
How do you feel the life of Christ, life in you? Nikasema jaribu kukata kiungo chako cha mwili,
Try to cut a part of your body and we see
alafu tuone maumivu utakayosikia yanamaanisha kwamba kuna kitu kimeingia, kimedisturb uhai wa Mungu ulioko ndani yako.
the pain that you'll feel. What does it mean? It means that there is something that has entered, that has disturbed the life of God in you.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukisema uhai wa Yesu ndani yetu, tunamzungumza Roho Mtakatifu, tunazungumza Roho Mtakatifu ambaye, kwa nini ukikata hapa unasikia maumivu hapa mpaka mwili mzima? Kwa sababu huu ni uhai umeunganishwa kila sehemu, kuna uhai unatembea kila sehemu. Wanasayansi hawezi kuelewa hiki kitu.
Scientists cannot understand this.
Ni uhai umeunganishwa kila sehemu.
It is life that is connected everywhere.
Kwa hiyo unapojaribu kuachanisha hapa, kupunguza, sawa, unapoteza sehemu ya uhai.
So when you try
Ndio maana kunatokea maumivu ya kumanifest sehemu zote hizi.
when you cut a piece of yourself,
Kwa hiyo uhai wa Kristo uko sehemu zote, na ndio maana ukitoa kidole hapo ukiweka chini kinaweza kikarukaruka kikacheza.
that's why when you cut a piece of your finger, it can jump.
Mpaka kitakapofika muda ambao umepita sana, kwa sababu kimeachanishwa na shina, kikaanza kupoteza nguvu. Kwa hiyo kwa namna hiyo Roho Mtakatifu yuko kila sehemu kwenye mwili wako.
So in that way, Holy Spirit is everywhere in your body.
Nafungua kitabu cha Yohana
Open the book of John,
sura ya 14 mstari wa 4.
John 14,
Kuna mashindano yalitokea, tunaweza kasoma, sio?
Ndio.
Mstari wa 4 anasemaje?
Nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Hallelujah.
Amen.
They are waiting to see Father, and they wanted Jesus to show them the Father.
Wanasubiri kumwona Baba na walimtaka Yesu awaonyeshe Baba.
Lakini the same Father, the Father that we are talking is revealed, is manifested in the flesh.
But Baba huyo huyo amedhihirika katika mwili.
Kuna mtu ananielewa? Ndio maana akawaambia kwamba mimi niendako Mnaijua.
Is somebody understand? That's why I'm saying that where I'm going, You know.
Maana yake njia yangu mimi kama naielewa ninapoenda.
And so the way, my way, you know.
Haya ni mtume alikuwa nao. Na akawaambia, Baba mmeshamuona na mmeshamjua, ambaye ndio mimi.
And he told them, you have already seen the Father, and you have already known him. Who is me?
Mimi ndio mwenyewe namwakilisha yeye.
I am the Father.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Is somebody understand?
Kwa jinsi nilivyoelezea ule mfumo, utaelewa sasa nini Yesu alikuwa anaongea sentence.
In the way I've explained this system, you can now understand why Jesus was speaking about this.
Tunaelewana? Tuendelee kusoma kidogo.
Yes.
Yes.
Mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
Kwa namna nyingine, Baba amekuwepo pamoja na nyinyi siku zote.
In other words, God has been with us, with them.
Yaani sikiliza, tuonyeshe Baba. Hiyo sentence kwanza, tuonyeshe Baba. Mpaka mimi nimekuwepo pamoja na ninyi siku zote. Maana yake anayesikia pale, Baba ndio anajibu, mimi nimekuwepo pamoja na ninyi siku zote.
Amen.
Kwa mfumo huu.
Amen. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo?
Hajamuuliza usimjue Yesu. Jamani, sikiliza, anamdai Baba. Alafu akamwambia wewe usinijue Filipo. Watu wa Mungu wanaosoma maandiko.
Ndio. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Hallelujah.
Amen.
So the Father who is in him now is the Spirit of God. That is the same Spirit living in us.
Baba aliyeko ndani yake ni Roho wa Mungu, ndiye Roho huyo huyo ndiye anayekaa ndani yetu.
For we know that the Spirit is living in the must live in the body so that function.
Kwa maana tunajua kwamba Roho lazima ikae ndani ya mwili ili ifanye kazi.
The Spirit needs body so that it can function well. And Jesus said,
Na Yesu anasema
the Father is living in me and I
Baba anakaa ndani yangu na mimi
in the Father.
hukaa ndani ya Baba.
Hallelujah.
Amen.
Unachokiona sasa, maana yake sentensi hiyo inakuonyesha huyu anayeishi ndani ya Yesu ni Roho Mtakatifu, ndiye aliyemfufua katika wafu akiwa huko duniani, lakini akiwa mbinguni, Father, the Spirit of the Father.
What you now see, it means that sentence, it shows you the one who lives in Jesus is the Holy Spirit, who raised him from the dead, who, when he was in the earth. But when he's in heaven, is the Spirit of the Father, Roho wa Mungu, wa Baba.
Usichanganyikiwe, tunaongea tu.
Do not be confused.
Haleluya. Nataka uelewe ili ukijua Roho Mtakatifu ni kitu gani, utamani, yaani utamani hicho kitu.
I want you to understand what the Holy Spirit is.
Utamani kwamba there is no way you can manifest as a son of God if you don't have that things. Hallelujah.
Amen.
Ukiona watu wanaita, wanajiamini, wanaweza kaita roho, akasema toka huko sijui ndi, anaita mtu anaita roho kutoka sehemu mbalimbali, kuna vitu anavielewa.
If somebody can summon a spirit from somewhere, there's something he understands about spirit.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understand?
Mnaelewana?
Tutaendelea kusoma kidogo.
Mstari wa 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Okay.
Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Hallelujah.
Kwa kuwa Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Malizie basi mstari.
Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ehe. Okay.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno lolote kwa jina langu
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu mtalifanya.
nitalifanya.
Maombi yetu huwa tunaombaje?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Are we praying to Jesus or we pray to the Father?
We pray to the Father.
Through the name of Jesus.
Jesus. Jesus. Yes.
For we don't know the Father. Is Jesus the way to the Father? Who takes us to the Father?
Yes.
And what makes that prayer to manifest?
Nini kinachofanya hii hayo maombi yadhihirike?
Is that power that manifests prayer
Inamaanisha hiyo ni nguvu inayodhihirisha maombi
through the name of Jesus to the Father.
kwa njia ya jina la Yesu kwenda kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana anasema mkiniomba lolote.
That's why he said,
Hapa amesema Yesu anasema mkiniomba lolote.
when you ask me anything,
Wakati anajua kabisa tunaomba kupitia jina lake. Anasema mkiniomba lolote, he take the position of Father. Anasema naenda kwa Baba, mkiniomba lolote, nikiwa kule nitakuwa Baba, mkiniomba lolote.
when I'm there, I'm Father.
Lakini niwaachie jina langu.
So when you ask anything through my name,
Hilo jina langu nitasema katika jina la Yesu.
that name which I've left unto you,
Lakini the power to pray is the power of Holy Ghost, ndio inayokusaidia kuomba. Maana yake roho iliyoko ndani yetu ile ya Mungu ndio inaweza kumtambulisha mtu wa rohoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kwenda kwenye dimension kubwa kama hatuelewi vitu.
We can't go into higher dimensions if we don't know these things.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo,
When you go through the book of Matthew,
tunamkuta Maria anaambiwa
is being told
na kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako, utachukua mimba
that the Holy Spirit will come upon you and you shall bear a child.
na utamzaa mwana. Kabla hajakaribiana,
Before coming close,
alionekana ana mimba
she was seen with pregnant by the power
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Mungu mwenyewe.
of the Holy Spirit, by the power of God Himself.
Ukiangalia vizuri hapa utagundua kuwa Yesu baba yake ni Mungu.
When you closely have a look at this, you realize that God is the Father of Jesus.
Sawa? Maana yake Yesu amezaliwa na nani?
Because Jesus was
Na Mungu, ambaye Yesu mwenyewe ndio Mungu, ambaye Mungu kipindi hicho Mungu anajitoa kwenye kiti chake cha enzi, anakuja kukaa ndani ya mwili wa mwanamke
by God. God Himself left his throne and came in his body of a woman
kwa roho wake mwenyewe au kwa nguvu zake mwenyewe ambaye ni Roho.
by his Spirit or his power, which is the Holy Spirit.
Sawa?
Yes.
Anakaa
He stays
ndani ya mwanamke
in the flesh of a woman,
ili ajifananishe na mwanadamu, ili sawa awe sawa sawa na mwanadamu, Mungu katika mwili, Mungu pamoja nasi.
so he may resemble a human, so that he may be similar to a human being. God, but
Aishi miezi 9 kama mtoto wa kawaida anavyoishi,
he was carried 9 months in the womb,
na alelewe na aishi kama mwanadamu wa kawaida, lakini akitimia yale majira ambayo anatakiwa function na arudi kwake, yatadhihirika.
and he lived.
Ndio inaanza miaka 30 ndio Yesu anaanza kufanya huduma.
Amen.
Kwa hiyo tukiangalia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu amezaliwa Yesu.
So by the power of the Holy Spirit, Jesus was born.
Sawa? Kwa hiyo unaona baba yake Yesu ni Roho Mtakatifu, tunayemsema Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe halisi kabisa.
Yes. You will see that the Father of Jesus is Holy Spirit, whom we are now talking about, who is the real God.
Si amesema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
He has said by the power of the Holy Spirit.
Na Yesu amesema mimi sisemi sitendi kazi hizi, ila Baba aliyeko ndani yangu ndiye anayetenda hizi kazi.
And Jesus said, I do not do these works, but the Father who is in me.
Si sawa?
Yes.
Sema muita Baba baba yake. Na huku ndio kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Maana yake Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio baba yake nani?
Yes.
Namchanganya mtu, tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri. Ndio maana nimeanza kule mbali kule kuja hapa. Kwa hiyo tunaposema tunamuona Roho Mtakatifu kama muumbaji, pointi yangu kubwa ni muumbaji, tusimchukulie kitu. Ni Mungu kabisa aliyeumba mbingu na nchi, ni muumbaji.
So Holy Spirit is a creator, a real God who created everything.
Kama ndiye aliyemzaa Yesu, ambaye Yesu anasema ni baba yake, na ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ndio baba yake anayemsema baba yangu pale kwenye Yohana anasema niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, na Baba ndiye amenipeleka, ulimuona Baba, umeniona mimi.
If he's the one who produced Jesus,
Maana yake tunaona kwamba huyu ni Roho tunayemsema Roho, the Spirit of God, sawa, the creator of the heaven and earth, aliumba mbingu na nchi.
from what Jesus speaks, what we see of the Holy Spirit is that he is the creator of the heavens and the earth.
Tusije tukadefine vibaya tukaona kwamba Mungu Baba ana nguvu kuliko Yesu, alafu na Yesu ana nguvu kuliko Roho Mtakatifu.
Let us
Hiyo ni misconception.
not have a feeling that God Father is greater than Jesus
They are the same, is God.
and Jesus is greater than the Holy Spirit.
Sawa?
They are the same.
It's just manifest in the position. Wanatenda sawasawa na nafasi waliokaa saa hiyo. The same God.
They are manifesting in the positions that
Aliyoumba akajua kwamba uharibifu umeingia na dhambi zao.
There's no difference between Jesus and the God, because he has come
The position of Jesus.
to save his people, the people.
Lakini ni nani amemzaa huyu?
But who has given birth to this?
The same, the Spirit of God, Holy Spirit, the Father himself.
It is the Baba mwenyewe.
Lakini kwa sababu huku duniani kinachotakiwa kuoperate na kukaa muda yote saa yote
But because on earth, what helps us to operate is the uwepo wa Mungu.
ni presence of God, na uwepo wa Mungu umebebwa na Roho Mtakatifu.
And the presence of God is carried by the Holy Spirit.
That's the position of Holy Spirit.
Spirit.
Power, presence of God carried by Holy Spirit.
Hiyo ni nafasi ya Roho Mtakatifu
And he is living with us. Anatuzingira sisi tusiharibiwe.
anayekaa nasi. He protects us.
Analizingira watoto wake.
He protects his children.
Kumbe pia amewazaa. When you are born again, umezaliwa kwa roho wala sio kwa damu na maji. Umezaliwa kwa njia ya roho.
When you're born again,
Na roho aliyekuzaa the same Father who created you in the flesh.
you have been born by the Spirit, not by the blood or flesh.
Mungu na pamoja nasi kwa sababu a God in the form of body of flesh. Ndio maana akapewa jina. Lakini Mungu hana jina.
Hallelujah.
Jina la Mungu lilidhihirishwa duniani baada ya Mungu kukaa katika mwili. Kukaa pamoja na sisi.
The name of God was manifested.
Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Utamuita jina lake Yesu, yule atakayeokoa watu wake. Akakirimiwa jina lipitalo majina yote.
The name of God was manifested after God living with humans on earth. That is when he was called Jesus.
Before that, Mungu alikuwa na jina na alitoa duniani.
Kabla ya hapo alikuwa na jina.
Kwa mfano, amekutana na Musa akamwambia mimi niko ambaye niko. Nataka niambie hilo ni jina la Mungu.
When he met Jesus, Moses, he told him, I am, I am who I am. Is that a name?
Hilo ni jina.
Is that a name?
Hilo ni jina.
Is that a name?
Alificha jina lake.
He concealed his name.
Mimi niko ambaye niko. Maana yake there is any Alpha and Omega. There is no, yani sina mwanzo wala mwisho.
The beginning.
Sasa hilo sio jina. Amekuonyesha tu demarcation alionayo, mipaka alionayo. Amekuonyesha jinsi uwezo wake alionao kwamba mimi sina mwanzo wala sina mwisho.
Alpha and Omega is not a name. It is only a position
Is living in eternity.
that he is eternal. Yeye ni wa milele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akutana na Ibrahim akamwambia Mungu mwenye enzi aliyeumba mbingu na nchi. Amempa jina? Hajampa jina bado. Hallelujah.
Amen.
Kwa jina la Mungu limekuja kujulikana pale tu Yesu alipokuja katika mfumo wa mwili, Mungu alipokuja katika mfumo wa mwili ambaye tukamjua Yesu. Yesu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu wa Kristo, kwa namna nyingine watu wasielewa.
So the name of God.
I can defend from morning to evening. Mungu wetu wa Kristo ni Yesu. Ndio tunayemfahamu, ndio aliyetupeleka kwa Baba. Ndio aliyekuja kutukomboa. Ndio anayeishi mbinguni. Ndio tunayeishi naye kwenye kiti chake cha enzi.
Amen.
Mkono wa kuume tumekishwa pamoja na yeye. Hakuna jina lingine lipasalo kuabudiwa kwalo ila jina la
La Yesu.
maana yake hakuna Mungu mwingine tunayetakiwa kumwabudu ila Mungu
Yesu.
Ndio Mungu mwenyewe Baba tumeshamjua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini concept yetu tunamwangalia Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hayo? Siwezi kuelezea vizuri kama sikuelezea hicho kitu changanya hapo. Ili tunapomuona Roho Mtakatifu ndiye aliyemzaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu halisi.
The Holy Spirit is the real God.
The real God who is living in a human being.
Ni Mungu halisi anayeishi katika mwanadamu.
Anaishi katika mwanadamu ili kumsaidia mwanadamu aweze kushinda ulimwengu.
To help man.
Huyu alishakomboa, huyu anaishi na sisi ili tuweze kuovercome sin nature, mwili huu wa dhambi.
He lives in us so we can be able to overcome the sin nature.
Hayupo tena aliyokomboa, amemaliza kazi yake, ila ametuachia roho wake,
He is not present after redemption, but he has left us his spirit,
ametuachia roho wa Baba, ametuachia nguvu yake, ametuachia his presence, uwepo wa Mungu ameuacha kwetu, ingawa yeye hayupo hapo, ameacha ule uwepo.
the power of God. Ametuachia uwepo wake, uwepo wa Mungu. The presence of God is with us. Though he is not with us, he has left the presence.
Ile presence ndio Roho Mtakatifu.
So that presence is the Holy Spirit.
A holy surrounding us.
Utakatifu unaotuzunguka sisi ni Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Na tusimfungie kwenye box.
Amen.
Is a God person. 100% God. The difference is a spirit. And you must know the spirit is living in us. The spirit cannot exist, cannot work in this realm. Haiwezi function in this realm without a body.
Roho haiwezi kufanya kazi katika ulimwengu bila mwili.
Ndio maana kuna roho nyingi.
That's why there are many spirits.
Lakini mapepo naye ni roho
Marine spirits are also spirits,
na haziwezi kufanya kazi, haziwezi kuonekana, nguvu yake haiwezi kuonekana mpaka itakapokuwa ndani ya mwili.
and they cannot work. They cannot be seen. Its power cannot be manifested until it is in the body.
Ndio maana anaomba mwili wa mwanadamu ili waweze kutenda kazi katika ulimwengu huu.
That's why it requests a body so that it can work on this earth.
Ndio maana anatafuta watu waovu.
That's why it's looking for evil men.
Roho chafu ikitaka kuua, shetani akitaka kuua, ataenda kuomba sehemu mwili wa mwanadamu ili aingie.
When Satan wants to kill, he goes to ask somewhere a body of a human to enter.
Hawezi kutenda, lakini yeye kama yeye as a spirit hana mamlaka ya kutenda kazi kwenye ulimwengu wa mwili.
He cannot work, but himself as a spirit, he has no authority to work in this earthly realm.
Ulimwengu wa mwili wamewachia watu wa mwili watende kazi,
In this earthly realm, it has been left for humans to work,
lakini kupitia nguvu ambayo uwepo ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yao ndivyo wanavyoweza kutenda.
but through the power, the presence of God's power in them, it can help them to do work.
That is Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimesema nisiwe mfano basi. Tunapomzungumza Roho Mtakatifu,
When you speak about the Holy Spirit,
tunazungumza ile nani presence, ule uwepo,
we are speaking of the presence, the presence, the presence of God,
uwepo wa Mungu ambao unakaa ndani ya mwanadamu,
which stays in man, who is God together with humans.
ambaye ni Mungu pamoja nasi, Tukiangalia mstari tuliosoma
When you look at this verse that we read in Luke the first chapter,
kwenye Luka mwanzo kwanza, sura ya kwanza,
Luke the first chapter, Elizabeth, Mariam visited Elizabeth, who was the cousin.
Elizabeth, Mariamu alimtembelea Elizabeth ambaye alikuwa ni binamu yake, ambaye alikuwa anamzaa Yohana. Tukumbuke Yohana alizaliwa na Elizabeth.
John the Baptist was born to Elizabeth.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipomwamkia
Now, when Mariam greeted Elizabeth,
kitoto kichanga
the child, the baby in the womb,
kiliruka tumboni mwake.
jumped in the womb.
Biblia inasema kwamba kilijazwa Roho.
The Bible says the baby was filled by the Holy Spirit.
Sasa kujazwa Roho kwa yule mtoto tumboni kwa Mariam, kwa Elizabeth,
Now, being filled by the Holy Spirit of the baby in the womb of Elizabeth,
inaonekana kuna mtu alikuwa amebeba ule uwepo
it shows that there is someone who had carried that presence of God,
wa Mungu ambaye ni Elizabeth, ambaye ni Mariamu, ambaye Roho wa Mungu alimfunika
who is Mariam, whom the Spirit of God had covered in Matthew.
kule kwa Mathayo. Kufunikwa maana yake Roho wa Mungu alimwatamia.
So
The presence of God ilimzunguka,
the Holy Spirit was upon her,
overwhelming her.
had overwhelmed her.
Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana alipomkuta Elizabeth,
That's why when she met Elizabeth, John the Baptist,
Yohana ambaye alikuja kumtangulia Yesu
who came before Jesus to preach, to announce,
atangaze, akajazwa Roho tumboni.
was filled by the Holy Spirit in the womb.
Hakuna sehemu Yohana alipata impartation ya Roho Mtakatifu tofauti na ile Bikira Maria aliyeenda kutembelea Mariamu akajazwa ile Roho.
There's nowhere John the Baptist got impartation of the Holy Spirit. Different from that point when Mariam went to visit Elizabeth and she was filled by the Holy Spirit.
Yohana alikuja anamshuhudia Yesu, anahubiri habari za Yesu, anaandaa wanadamu wampokee Yesu, Anasema mimi nabatiza kwa maji, lakini yuko ajaye nyuma yangu anayebatiza kwa Roho na kwa moto.
John the Baptist came preaching about Jesus, preparing Man, he said, I am baptizing with water, but there is one who comes who will baptize by Spirit and fire.
Biblia inasema hakuna mwanadamu anaweza akatamka akasema Mungu, Yesu ni Mungu, asipokuwa na Roho.
The Bible says there is no man who can speak that Jesus is God without the Spirit.
Maana yake Yohana alijazwa siku ile, mama yake amekutana na Bikira Maria.
It means John the Baptist was filled with the Holy Spirit. That day the mother met with Mary. With
Bikira Maria alikuwa ameshajazwa
Mariam was already filled with the Holy Spirit.
alipopokea uwezo wa Roho Mtakatifu kupokea mimba, ndio Roho alimfunika.
That time when she was filled by the power,
Maana yake Roho Mtakatifu ni ule uwepo ulikuwa anatembea na Bikira Maria.
which means the Holy Spirit is that presence of God that Mariam was moving with.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu hujajazwa Roho hajakuandamia.
You cannot do God's work without being filled.
Yohana alitembelewa namna ile.
John the Baptist was visited in that way.
Hakuna sehemu nyingine Biblia inasema kuna kuhani alimjaza Yohana ili aende porini akakae kule porini ale nzige na asali aje preach, ila alijazwa kuanzia tumboni.
There's no other place where the Bible says there was a priest. It was at that time,
Na kama nilivyokuambia, ulimwengu huu, ukishakuwa kwenye ulimwengu huu lazima ukutane na contact ya mwili.
as I told you, in this world, when you're in this world, you must come in contact with the body.
Hata nguvu za Mungu unazozihitaji inabidi uzikute kwa mtu.
The power of God that you need, you must find it in someone.
Hivyo hata Yohana asingeweza kufanya kazi ile bila kujazwa Roho. Ndio maana Bikira Maria ameenda kumtembelea Elizabeth.
So even John the Baptist could not work without being filled by the Holy Spirit.
Bikira Maria alikuwa amebeba Roho Mtakatifu, alikuwa amefunika na uwepo wa Mungu.
Mary was filled with the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunapozungumza Roho Mtakatifu tunazungumza ule uwepo unaokaa, unaotufunika.
So when we talk about the Holy Spirit, we speak about the presence of
The fire that we are talking about is that presence of God that surrounding our life, that surrounding us, that will surround our generation.
Moto unaoongelea is that ni uwepo wa Mungu unaotuzunguka. Na uwepo wa Mungu unaozunguka kizazi chetu.
Huo moto tunaozungumza hapo sasa, we understand that ile Roho Mtakatifu tunamzungumza, that part of fire, that part of God, that part of God fire
It is the fire. The fire we are talking about right now ni sehemu ya Mungu, which is fire,
ambaye ni moto, ambaye inabeba nguvu, inabeba udhihirisho wa kazi zake, inayoonyesha utendaji wa Mungu duniani, ambaye ndio Roho Mtakatifu mwenyewe.
which is carrying power, which is carrying manifestation of His work, which is carrying God's work on earth, which is the Holy Spirit himself.
Utendaji wa Mungu unathibitishwa na Roho Mtakatifu na presence of God himself.
God's work is manifested by the Holy Spirit na uwepo wa Mungu mwenyewe.
Most of us don't see God, but we see his presence.
Wengi wetu hatumuoni Mungu, lakini tunaona uwepo wake.
We experience his presence. That presence is Holy Spirit.
Uwepo wake ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why are we praying, singing, worshiping, at least to get into his presence?
Kwa nini tunaomba, tunauimba? Ni ili tuweze kufikia katika uwepo wake.
That's why any preacher who is preaching good news, he needs singers and worshipers, at least to take him into his presence also.
Ndio maana kila mhubiri anayehubiri habari njema anahitaji waimbaji, anahitaji waabudu ili kumpeleka katika uwepo wa Mungu.
In that presence, there is manifestation.
Katika huo uwepo kuna udhihirisho.
From there, that man of God can start
Kutokana hapo, huyu mtu wa Mungu anaweza
saving people, saving people, delivering people, do whatever he can do in the house of God, in that presence.
akaanza kuhudumia watu, kuwahudumia watu, kuwakomboa watu, kufanya chochote anachoweza kufanya katika nyumba ya Mungu, katika huo uwepo.
If there is no presence, you cannot manifest.
Kama hamna uwepo, huwezi ukadhihirisha.
You wait until you see the presence of God.
Unasubiri mpaka uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes you hear, now do something.
Wakati mwingine unasikia sasa hivi fanya kitu, unaelewa uwepo uko karibu, uwepo uko hapa.
You understand now the presence is near. The presence is here now. If you do out of the presence, no manifestation.
Ukifanya nje ya uwepo hakuna udhihirisho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But our aim
Lakini kusudi letu
and our prayer to God is not to be so far
na maombi yetu kwa Mungu sio kukaa umbali sana na uwepo wake,
in His presence. It is to pray to God so that His presence To be with us always, permanently, not to be somewhere and to call it to come during the service.
ni kumwomba Mungu ili Uwe pamoja na sisi siku zote, milele, sio kaa mahali na tukua tunamuita aje wakati wa ibada, alafu baada ya ibada atuache.
Then after service, he leave us out. Kuhitimu ile eneo,
We need to graduate in that area
tujue kwamba saa zote tunahitaji uwepo wake utuzunguke, tutembee naye.
to know that every time we need the presence of God to cover us, to walk with him.
And in that way, to walk with him is to do mapenzi yake and to have intimacy
Kwa namna hiyo kutembea naye ni kufanya na kuwa na ukaribu naye,
relationship
mahusiano naye na yeye.
with him. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That relationship, intimacy relationship
Uhusiano huu wa karibu na Roho wa Mungu inatengeneza
with the Spirit of God creates the permanently.
uwepo wake wa milele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when we are praying about fire this month, we are praying for his presence, permanent presence for us.
Wakati tunaomba kuhusu moto mwezi huu, tunaomba uwepo wake milele na sisi.
Tujifunika na ule moto ambao mama anaelezea, ambao nabii anaelezea,
We cover ourselves with that fire that the prophetess is talking about, is she see
anauona, maana yake God wants to establish relationship with us permanently.
it means Mungu anataka kutengeneza mahusiano na sisi ya milele.
That's why he called us in his presence, katika mlima wake, na sisi tukaombe ili akutane na sisi pale.
Ndio maana ametuita katika uwepo wake, katika his mountain, so that we may pray for him to meet us there.
So now we are called in his mountain so that we can meet him, and for him he will establish the permanent presence in us.
Kwa hiyo tumeitwa katika mlima wake ili tuweze kukutana naye, ili yeye atatengeneza uwepo wake wa milele katika sisi.
If you don't come
Kama tusipokuja
in this calling, means we will continue living separately.
katika huu mwito huu, inamaanisha kwamba tutaendelea kuishi tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When God called you for prayer, he wants to establish something in you.
Mungu alipotuita kwa maombi, alitaka kutengeneza kitu katika ndani yako.
It's not God needs you.
Sio Mungu anakuitaka wewe, ni wewe unayemhitaji Mungu.
It's you need God. Hallelujah.